Majina naitwa Fili, natoka huko side za Kosele. So ni mara yangu ya pili kuja hapa leo. My first time I came on Wednesday. It was during a Holy Communion week. Nilijificha tu nikajidanganya naenda kwa ofisi NGOs office Oyugis. Kisha nikafika huku. Kwanza sikujua kanisa lilikuwa huku. Nilikuwa nafuatilia channel ya Pastor Ezekiel YouTube. Then I've been thinking of going to his church, but hiyo transport ilikuwa ngumu sana kupata. Nikasema ai, kufika huko ni ngumu sana, so I decided that to niligoogle too if there is any New Life Church near Oyugis. Then I got you on YouTube at Pastor Gilak. Then I didn't know who you are. Nikaenda ChatGPT to Google more about you. Then it explained to me that you are Ezekiel's brother. Then
Sijawahi andika kwa YouTube.
on ChatGPT, on ChatGPT,
Ah? On
AI app ya ChatGPT,
AI
app ya ChatGPT,
Church?
ChatGPT, yeah.
Church DBT. Muliandika mimi ni Ezekiel brother.
Okay, ni AI app enye ukigoogle anything, like if
Mulipata nini? Eh. If you Google about New Life Kisii, hakuna mahali tumeandika utapata Ezekiel's brother.
no, it explained to me.
Eh.
So
Wewe sema uli listen to my preaching nikitaja labda.
not really.
Not really.
Yeah, that it was my first time seeing you, so I didn't get to listen to your preachings more.
Nyinyi mlani. Church D, D. Hiyo naenda kuangalia kwa hii kanisa. Church what? Hata mamangu anajua jamani. Church what? TBT. Sahi pasta ni useless. Kila mmoja anaelewa hiyo kitu sahi hapa. Mimi ndio sielewi. Church the DBT. Okay, uli Google ukapata?
So niligoogle the direction ya kukuja mpaka hapa.
Ehe.
So
Direction naye iko.
walinieleza mpaka nikafika hapa. So my first time ni kuja.
Mama ushawahi Google wewe pia?
No, I'm not.
How do you say iko?
I'm not. I'm just coming nearby.
Kizungu iko hapa. Kila huko soma. Ehe. Karibu mwanangu.
So nilipofika hapa hata sikuamini nilikuja hapa. So then nilikuwa tu na nia mbili. One was about my university education. Hiyo ndio ilikuwa inaniuma sana. And then another one was about our family at home. So kufika hata sikuwa na sadaka, maana transport nilichukua tu kwa deputy teacher, nikamwambia nitamlipa baadaye. Nikakuja here. So after nimetoka hapa sikueleza mtu yeyote, sababu I do live with my sisters in a nearby center, sio nyumbani. So kurudi nyumbani nilikaa tu hapo, sikuelezea mtu. Then my brother the following day ananiambia that there is my father's brother, so little brother, so his wife, yeye amekuwa akitupigania huko nyumbani, hakuna amani, yani hajafurahia mama kukaa na babangu. So she do says that babangu amezaa watoto wengi na wote wamesoma, lakini yeye ana watoto watatu tu hawajaenda shule. So amekuwa akitupigana sana. So the following day when I went, my brother akaniambia huko kwa kazi, akaniambia nikueleze chenye ilifanyika, that the wife suddenly collapsed at the center bila kitu chochote kumfanyikia. Akakuwa anajifanya kama mwenda wazimu, like anataka kujitolea manguo abaki uchi. So I didn't kusikia hiyo experience, nikasema hapana, kwa nini ilifanyika hivyo?